Kama unataka kampuni yetu ipate maendeleo na isonge mbele.
Mimi sio mbinafsi Naisi. Naitetea hii kampuni kwa sababu hii kampuni ndio inayonilisha mimi. Sawa? Kwa sitaki iharibikiwe. Siwezi kuharibu status ya kampuni kwa sababu ya mtu mmoja. Siwezi.
Tumefanikiwa kurudisha zile project ambazo zilipotea katika kompyuta ya Zuu. Na hivi ninavyokuambia, Zuu yuko mbioni kurudishwa kazini.
Tutaona kama atarudisha hapa ofisini. Labda mimi sio Ana.
Alafu sio kila kitu tunaweza kushare.
Ukikaa sana na vitu rohoni utakufa na kihoro.
Kwani unataka nini? Mbona kila unachokuambia unielewi? Alafu kama hupo hapa kwa ajili ya mapenzi, sina huo muda. Naomba uondoke.
Najua kama ni wewe uliyefuta project kwenye kompyuta ya Zuu.
Unamaanisha nini?
Ana, najua mchezo wako wote. Na ninajua kama wewe ndio uliyefuta ile project kwenye kompyuta ya Zuu.
Hicho unachokiongea hakina ukweli wowote.
Wakati wenzio wanatoka lunch, wewe ulibaki ofisini. Hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, mpaka kwenye meza ya Zuu. Mkono kwenye mouse. Ukadelete kila kitu. Nilikuona wakati unafanya yote hayo, ila nilikaa kimya tu. Unasemaje hapo? Vipi kama ningesema wewe ungekuwa hapo leo? Unajua ni kwa nini sijasema? Kwa sababu nakupenda Ana. Lakini usijali, siri yako iko salama mikononi mwangu.
Boss lady walking in the room so bold, eyes like fire and a heart of gold. Mashindano ya ofisini, vita vya mwituni. But her crown stays steady, hakuna wa kuichukua. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa
Najua sio mara yangu ya kwanza mimi kuzungumza na wewe, lakini nashindwa kuelewa ni sababu ipi inaweza kukufanya wewe ushindwe kuelewa nini ninachokizungumza au nini ninachokimaanisha. Unajua wewe ni mwanamke mrembo sana, ni mwanamke ambaye mwanaume yeyote yule aliyekuwa rijali hawezi kupita pembeni yako bila kukutazama, hawezi kupita pembeni yako bila kukusemesha pia. Mariam, kiukweli moyo wangu umetokea kuvutiwa na wewe. Natamani ungekuwa kwangu, natamani ungekuwa mwanamke wangu. Kuna muda nakuonea huruma sana Mariam. Unajua kwa uzuri uliokuwa nao na kwa jinsi ulivyo, hupaswi kufanya kazi kama hizi. Mimi najua nafanya hizi kazi kwa sababu ya shida tu, lakini nahitaji nikuahidi kitu. Kama ikitokea ukanipa nafasi moyoni mwako, kama ikatokea ukaniita mpenzi, basi naahidi kubadilisha maisha yako. Nahitaji kukufanya ujihisi malkia, uishi vizuri, uvae vizuri. Angalia hizo nguo unazozivaa hizo. Hivi kweli kwa uzuri uliokuwa nao kweli unakuvaa hivyo? Kwa uzuri uliokuwa nao kufanya hizi kazi? Mariam, naomba unipe nafasi mama.
Sawa, unaenda kuendelea na kazi. Endelea tu na kazi zako. Ah, Mr. Jofe. Nakuona mwenyewe umetulia kwenye kitengo chako, au sio? Ah, nilikuwa napigipiga story na binamu yako hapa. Namuelekeza baadhi ya vitu vidogo vidogo hapa, si unajua tena. Ni mgeni, kwa hiyo kuna baadhi ya vitu lazima tumuelekeze. Ah, lakini pia kitu kingine, unajua una mdogo mzuri sana Jofe. Sasa wewe unafahamu kwa binafsi yangu, mimi sina mwanamke ndugu yangu. Sasa katika tupatupa macho yangu nika macho yangu naona kama vile kama nimeanza kuvutiwa vile na mdogo wako. Sasa kwa nini msiniozeshe mdogo wako ndugu yangu? Anavyoonekana ni mwanamke mstaarabu sana. Na pia kufanya hizi kazi ndugu yangu. Ha? Alafu pia kitu kingine naomba nikwambie kitu kimoja. Unajua kufanya kazi ndugu wawili sehemu moja, kuna muda ni kama vile kama dharau vile, alafu pia sometimes inakushushia hadhi. Au ulijua hilo? Kwa nini usinipe nafasi kwa mdogo wako? Mimi nikawa naye, nikambadilishia baadhi ya vitu, hata dressing pia. Ha? Huo ni nguo anazovaa ndugu yangu. Wewe unaonaje? Mimi najua unashindwa hata cha kuzungumza, mimi nahisi hata chai hujanywa wewe. Au kama chai asubuhi hujanywa, sasa mchana inabidi upate lunch. Subiri. Hii hapa shika. Jofe, shika. Ha? Jofe. Hebu acha aibu bana ndugu yangu. Sisi ni wanaume. Ha? Hii tunaenda kupata chakula. Sasa mimi nipo ndani ofisini.
Natumai bado hujapata lunch. Hivyo nimeandaa chakula kizuri kwa ajili yako.
Lakini sikukwambia kama nina njaa.
Mi ni mwanamke Alvin. Naweza kuhisi mwanaume anavyohitaji chakula. Kwa hiyo utakula au nikulishe?
Mimi sipendi haya maigizo mimi. Jifunze kuheshimu mipaka yako. Nipo kazini.
Alvin, hata mimi nipo kazini pia. Kuna ubaya gani mimi nikuletee chakula?
Ubaya sio kuniletea chakula. Ila ubaya ni kuniletea kipindi ambacho mimi sijahitaji.
Sio mbaya basi. Utakapohitaji utaniambia.
Sikia wewe. Mimi sihitaji chochote kutoka kwako. Alafu haya mambo ya kunishikashika naomba iwe mwisho leo.
Lakini mbona kama una hasira na mimi? Kwani nimekukosea nini?
Sina hasira na wewe Epi. Lakini tambua sipendi hiki unachokifanya.
Oh, ina maana kosa langu mimi ni kukupenda, si ndio?
Kunipenda wala sio kosa. Kosa ni kulazimisha mapenzi kwa mtu asiyekupenda.
Alvin, nitapigania hitaji la moyo wangu kwa nguvu zangu zote, kwa sababu hata wewe mwenyewe unafanya hivyo.
Sasa kumbe unajua kila kitu. Nampenda Ana. Ungenisaidia kumpata, ungekuwa umefanya swala la mbolea kabisa.
Lakini Ana ana mambo mengi, humuwezi yule.
Najua kama na mambo mengi na ulishaniambia. Nipo tayari kwa yote.
Kwa chakula changu utakula ama?
Siri. Chukua chakula chako uondoke nacho.
Alvin, mimi nileta hichi chakula kwa ajili yako. Sasa kama utaamua kula utakula. Ukitaka kumwaga pia utakimwaga.
Yaani mimi na bahati mbaya mimi. Kwa nini Ana asingening'ang'ania hivi? Sasa hivi ningekuwa nimenenepa mimi. Sasa huyu ukwaju mimi nampeleka wapi?
Ana, najua fika wewe ndio mhusika wa haya yote. Sasa huo wivu wako wa kimapenzi usiharibie wengine kazi.
Razaki, lakini mimi nafanya hayo tu kwa sababu nakupenda.
Boss lady walking in the room so bold, eyes like fire and a heart of gold. Mashindano ya ofisini, vita vya mwituni. But her crown stays steady, hakuna wa kuichukua. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady.
Madam, inaonekana leo una furaha sana. Hebu niambie, ni kitu gani ambacho kinakufurahisha?
Jefu, wala hujakosea. Kiukweli leo nina furaha sana sana kwa sababu nina habari njema za kukupa.
Ni habari gani hizo madam? Maana nataka kuzijua. Maana sio kwa furaha uliyokuwa nayo hapo. Natamani kuzijua. Ni zipi?
Jofu, kwa sasa hatuna haja ya kwenda hotelini tena, kwa maana raha zetu zote tutakuwa tunazimalizia nyumbani kwangu.
Unamaanisha nini madam? Je, mume akitukuta unataka nipige bastola eh?
Come on, Jofu. Ujue mimi nikikwambia kitu lazima nishaandaa mazingira. Mume wangu anasafiri kikazi, natakaa kwa muda mrefu kidogo. Kwa hiyo mimi naona hiyo ni nafasi nzuri kwetu kwa ajili ya kuenjoy.
Lakini madam,
Fanya ninachokuambia.
sasa leo nimejionea kwa macho yangu. Una kipi cha kujitetea?
Lakini mume wangu, mbona umekuwa muda wote na kupenda makelele? Kumbuka hapa tupo ofisini na mimi nina wajibu wa kuongea na kila mfanyakazi hapo ofisini. Neli aliniita, lakini mimi sikujua kama nataka kuongea alichokiongea pale. Alafu mimi siwezi kufanya hicho alichoniambia. Mimi nakupenda sana mume wangu, siwezi kufanya kitu chochote cha kukuumiza. Naomba uniamini.
Sio kama mimi sikuamini, lakini mimi najua kabisa tabia za vijana hapa ofisini. Hawana heshima kabisa yani. Ukiwachekea watakupanda mpaka kichwani. Sasa hebu ona. Neli wakunipa mimi hela ili nimkuadie kwako? Hizo si dharau. Unajua tunakoelekea kwa sababu yako nitakuja kupoteza kibarua changu mimi. Na ndio maana nakutaka uwe makini sana.
Basi mume wangu, haina hata haja ya kupaniki sana. Mimi sina shobo naye, ila ni yeye tu ndo anataka kunizuia kakasi. Ila mizani nimeshajua kama haupendi, Na kuahidi nitajiepusha nao. Sawa?
Sawa. Wewe kuwa makini. Ukijisahau kidogo tu utaharibu kila kitu.
Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka.
Ah, vipi unaenda wapi?
Naenda nyumbani, muda umeisha.
Oh, sawa, samani. Ah, nilikuwa na shida na namba yako ya simu kama utojali.
Sina simu.
Ah, hebu acha utani bana. Unajua mimi nipo serious alafu pia namaanisha nahitaji namba yako ya simu. Unajua sisi tunafanya kazi pamoja na mimi kuwa na namba yako ya simu sidhani kama kuna ubaya wowote ule. Ni kwa ajili ya kujulishana tu shughuli za kazi. Si unaelewa tena?
Sina simu.
Okay, sawa. Oh, unaonaje kama labda nikakutoa hata dina tukapata sehemu moja tukatulia hata kupiga piga story kidogo. Eh? Unaonaje hiyo?
Hauna kazi za kufanya?
Dadangu, kwani kuna ubaya wote nimezungumza? Sio kwa ubaya.
Mimi sio dada yako, tujatoka tumbo moja. Naitwa Mariam. Alafu naona una shobo sana na mimi eh? Mimi sio mwanamke wa design hiyo. Ni mwanamke ambaye najiheshimu sana. Kwa hiyo naomba ukae mbali na mimi. Tena usinishobokee, sitaki shobo.
Jamani, mimi nakushobokea? Nakushobokea kwa sababu gani sasa? Au Kiswahili siku hizi jamani hakieleweki. Mimi nizungumza kwa uzuri tu dadangu. Naomba namba yako ya simu, umesema namba kuwa huna, utumii simu. Lakini hapo najua pia umenidanganya tu. Basi sawa. Hata kama sio leo, hata kesho pia. Naomba basi utenge muda tu kwa ajili yangu. Bana, mimi nitakutoa dina, nitakutoa lunch pia. Usijali kuhusu mimi, nitalipa kila kitu. Chochote kinachokihitaji mimi nitalipa. Au wasiwasi wako ni upi wewe?
Katafute mwanamke wa saizi yako utoke naye. Lakini mimi sio saizi yako. Iwe mwanzo na mwisho.
Lazaki, muda umeenda sana. Mpaka sasa hivi unafanya kazi. Lazaki, sinaongea na wewe lakini.
Haya maswali yako hili ni bidii hata mimi nikuulize wewe. Kwa hiyo mimi naona kila mtu afanye mambo yake.
Bwana, tatizo lako uko romantic.
Zamani sana no. Hebu acha. Ah, we. Ana, mwana, acha. Ana acha. Ana, kwa nini king'ang'anizi hivi lakini Ana? Ana, mwache bwana.
Boss lady walking in the room so bold, eyes like fire and a heart of gold. Mashindano ya ofisini, vita vya mwituni. But her crown stays steady, hakuna wa kuichukua. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka.
Mchezo wa kisu, lakini ye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome, hawezi kuvunjwa. Anatawala kwa upendo bila kufinyangwa. Jua linapozama bado anang'aa, hakuna giza linaloweza kumzuia. Boss lady, boss lady,